Kikubwa kilichotuvutia kama kamati ya siasa ya kata ya Majengo ni pale tulipopata taarifa kabisa kwamba kata ya Makambini na wenyewe wameanzisha ujenzi wa shule ya msingi. Kwa sababu hawa watoto wanaotoka kata ya Makambini ni watoto waliojazana kwenye shule zetu zilizo katika kata ya Majengo. Kata ya Makambini ni kata Tunduma nzima iliyokosa shule ya msingi. Kwanza kwa juhudi hizo sasa tuliamua tufike moja kwa moja kama kamati ya siasa ya kata ya Majengo ya Chama cha Mapinduzi kuja Makambini kuangalia ujenzi unavyoendelea na kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kile ilichoamua kukifanya ndani ya kata ya Makambini. Kwa hiyo kama kamati ya siasa hatukuwa nyuma, tukaamua kile kidogo tulichonacho na sisi tuje hapa kuwaunga mkono wana Makambini kwa juhudi kubwa wanazozifanya za kuamua ili eneo kujenga shule ya msingi na zahanati. Na tukaamua tubebe kitu kidogo tulichonacho ambacho ni mifuko ya sementi 10 kuja kuchangia maendeleo hapa.
Labda unaweza kutuambia nini wito wako katika jamii inayozunguka?
Wito wangu katika jamii inayonizunguka ni kwamba inatakiwa tujenge umoja. Inatakiwa tutambue kabisa bila elimu, bila afya hatuwezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa umoja huu walioanzisha wana Makambini, na sisi kama Watanzania tukaamua tuje tujenge umoja kuwaunga mkono kwamba wasirudi nyuma, tuko nao bega kwa bega. Mimi ninawaambia kwanza, kwa kitendo tunachokifanya na wenyewe najua watakuwa wanajisikia aibu kwamba ni kweli watu wanatoka mbali kuja kutuchangia maendeleo kwenye shule yetu, kwa nini wao wasijitolee wasichangie? Na sisi tunaombeni na wao warudishe roho zao waweze kuichangia shule, kujitolea hata kuja kusogeza tofali wa mafundi wanapokuwa katika hali ya ujenzi. Changamoto za wanasiasa, wamekuwa ni watu wanaorudisha maendeleo nyuma, ni watu wanaowakatisha wananchi tamaa nyuma. Wananchi wanapojitolea kuja kuchangia maendeleo, wanasiasa huwa wanawaambia viongozi wa serikali wameshakula pesa. Sasa kitendo kama kile tunawaambia viongozi wa siasa waache, wafike moja kwa moja eneo husika ili waweze kusoma bajeti na kuyafuatilia wakiwa wanashiriki njia mojawapo ya maendeleo, watajua kila kitu kinachoendelea. Wito wangu kwa vyama vingine vya siasa, naomba turudi katika taifa letu, tujenge umoja. Tuache kuhamasisha maandamano, tuache kuhamasisha vurugu, tuache kuwakatisha wananchi umoja waliofundishwa na wazazi wetu waanzilishi wa taifa letu.
Jacob Msokwa, ndo katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii. Kwanza kwa fursa ya pekee nipende kuwapongeza sana kata ya Majengo kwa kuliona hili na kuja kwetu kwenye kata ya Makambini. Kata ya Makambini kwa upande wa elimu, afya tulikuwa hatuna eneo. Lakini tunashukuru mkuu wa wilaya alivyofikia mahala akafikiria, akaona maono ya mbele kwamba elimu kwanza, afya kwanza, mambo mengine yafuate nyuma. Kwa mimi niwashukuru na niwapongeze sana kwa niaba ya kamati ya siasa ya kata ya Makambini, na niombe kwa kata zingine kama atajisikia basi waige mfano kwenu, kwa sababu hii elimu mtazaa watoto watakuja, wataolewa huku, watazaa, watasoma hapa. Pia nimshukuru sana afisa mtendaji wa kata, kwa sababu pale mwanzo baada ya mizengwe ya kutoa ushirikiano wenzetu na mkuu wa wilaya, alishindwa kabisa kufanikisha kuitisha mikutano kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Alikuwa akiitisha mikutano, wanarudi nyuma, wanafuata nyuma kwa ajili ya kukataa kwamba tusiende kwenye maendeleo. Lakini baadaye akatuhusisha chama, na sisi chama tukasema tutakuwa pamoja. Kwa hiyo wakiwa na mikutano wanatuhusisha chama, tunasaidia watu wa kutoa matangazo, na nafikiri ndio maana amefanikisha mpaka zoezi linakwenda hivi. Nimshukuru sana afisa mtendaji wetu wa kata.
Tusalibwe Motela, ni mwenyekiti wa manunuzi kwa upande wa ujenzi wa shule ya Makambini. Niwashukuru sana kwa ujio wenu Chama cha Mapinduzi kwa kuja kutuunga mkono. Tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, kwa kweli ametuonyesha moyo ambao tunafarijika sana kuona jengo linasimama hapa. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wana Makambini ambao kwa moyo wao na kwa uelewa wao wanakuja kushiriki maendeleo. Kuna wengine wanakataa kushiriki maendeleo. Naomba niwaombe akina mama na vijana na wazazi wenzangu kwamba mkuu wa wilaya hakai hapa kwa maana kwamba ni mzaliwa wa hapa ataishia hapa hapa. Hii ni shule ya jamii nzima ambayo tutazalisha watoto hapa ambao wakisoma hapa wengine tutapata marais, tutapata mawaziri, tutapata wabunge, tutapata viongozi wa sekta mbalimbali kwenye jamii zetu, na fursa ya ajira itaongezeka kwa vijana wetu. Kwa hiyo ninaomba hili jengo tunajenga sio la Chama cha Mapinduzi, ni la wananchi wote, hususani wana Makambini.
Hebron Jeremia Kapinga au Magodoro. Mimi nawashukuru sana viongozi wa kutoka Majengo kwa kutuletea zawadi hii na kuungana na mkuu wa wilaya kuletea mifuko 10 ya simenti. Nasema asanteni sana. Asanteni sana viongozi. Asanteni sana kwa kumuunga mkono mkuu wa wilaya. Na tuachane na siasa Makambini.
Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa ujenzi wa manunuzi, kuwa tuachane na siasa, tufanye kazi kwa maendeleo ya sisi na familia zetu. Mkuu wa wilaya hapa sio kwake, lakini sisi ndio kwetu, anatuwekea adhina ambayo itakuwa faida kwa wajukuu na familia baadaye, ambayo hata nyingine ambayo tutaweza kuifahamu kwa miaka ya baadaye. Lakini tutapata watu wa kupitia taaluma mbalimbali, madaktari kama alivyosema kiongozi. Kwa kweli mimi naomba tuachane na siasa, watu wote watu wa kata ya Makambini tujitoe sana kuja kufanya maendeleo mbalimbali ambayo yanahitajika ndani ya kata yetu.
Naitwa Johnson Amani Mwakanyamale, ni mwenyekiti wa kikundi cha mafundi ujenzi SSB Tunduma, kata ya Makambini. Kwanza awali ya yote nipende kuwashukuru viongozi kwa sapoti kubwa mliotupa mpaka leo kuweza kufikia hapa. Tuna kikundi chetu kina uzalishaji wa tofali za hydroform. Tofali hizi ni tofali zenye ubora, tofali zenye kiwango. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wote kuja kushiriki kuweza kuziona na kuzinunua, na ni tofali ambazo kwanza cha kwanza zina uwezo wa kutufanya sisi Tunduma yetu hii kwanza zinaingia chache katika ujenzi wa nyumba unaotaka kuijenga aina yoyote, kwa sababu zina vipimo sahihi na ni tofali ambayo inaenda kwa kasi. Cha pili ni kutaka kuweka mazingira yetu kuwa safi, kwanza hasa ukataji wa miti, kutoa ile hali ya ukame, ndio lengo la kuanzisha huu mfumo wa tofali za hydroform. Cha pili niweze kushukuru kwanza mwenyekiti wetu kwa kuweza kutusaidia huu msaada, kwa kuweza kutuletea hizi simenti na kamati yako yote, nawashukuru sana. Nafikiri mimi sina mengi, nawakaribisha sana katika kata ya Makambini. Tupo eneo hili linalojenga hii shule katika mtaa wa Makambini, kata ya Makambini.
Kwa juhudi zenu, na sisi kwa sababu kule kata yetu ya Majengo ni kata ya watu wajenzi, tunapeleka hiyo taarifa ya tofali zinazopatikana kwenye kata yenu ya Makambini. Tutawaleteni wateja wengi na sisi pale tunazihitaji tofali.
Wametuletea, wamekuja kumsapoti mkuu wa wilaya, lakini pia wamekuja kutusapoti sisi kama wanajamii wa kata ya Makambini mifuko 10 ya simenti. Tunatakiwa tujisikie faraja, lakini pia tunatakiwa tuwe mfano na sisi kwa watu wengine. Haiwezekani watu wengine wakaja kutuchangia alafu sisi tushindwe kuchangia. Nilikuwa naomba siasa tuache, tufanye kazi. Haya maneno wanayopita huko mitaani kwamba sijui kamati wanapata, wanakula fedha, wanafanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maneno yanatokea baina ya hawa wanasiasa kwamba kamati ninayo hapa inaonekana kama wanapata fedha, lakini kamati tunayo hapa haipati chakula, haipati chai, wanashinda na njaa pamoja na mimi pasipo na malipo yoyote yale, na wala tujatoa fedha yoyote kwa ajili ya kuwalipa wala kununulia chakula kutoka kwenye fedha ya ujenzi.
Tunashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Zaidi wamejitoa kwa moyo, na pia naweza nikasema tu kwamba hawa wanasiasa tuwaache kwa sababu wanaongea ni kawaida yao, lakini tusubiri 2020 sisi tufanye kazi, 2019 ndio tuingie kwenye siasa, lakini sio leo. Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha sana, lakini nawashukuru sana kwa mifuko yenu hiyo 10 itatusaidia na mmetujenga pakubwa, mmetupa tufanye tuwe mfano.
Mtendaji, pole sana kwa yanayokuta katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu. Jambo kama hili hata kwenye kata yetu ya Majengo, baadhi ya wanasiasa walifika kuwakatisha tamaa wananchi wa kata ya Majengo wanaojitolea katika hospitali yetu pale kata ya Majengo.
Nashukuru sana.
Lakini uzuri wa wananchi wa kata ya Majengo, tuliweza kufanya mikutano na wakalielewa ile swala, na ndio maana moja kwa moja wanashiriki kwa 100% katika ujenzi wa hospitali wa kata ya Majengo na kufuatilia bajeti zote. Na tunaomba wananchi, yule anayekuwa na wasiwasi na uongozi uliopo afike kujitolea na kufuatilia matumizi yote ya pesa za serikali, kwa sababu pesa za serikali TPU zinatolewa kwa uwazi zaidi. Utakapoonekana kuna kwa nini, unahitajika ufike na uhoji maswali na uweze kulijua hizi pesa zimefanya nini na akaunti zimebakia shilingi ngapi. Jambo kama hili tumelitumia kwenye kata yetu ya Majengo na tumekuta kabisa ile hali ya siasa waliokuwa wanakuja kuwakatisha tamaa watu wasije kushiriki maendeleo wameanza kurudi nyuma. Kwa hiyo wana Majengo tuko vizuri na tunakwenda kusaidia serikali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.